Anasema Imam Busiri, yoyote ikiwa kinga yake, ngome yake, hifadhi yake ni Mtume Muhammad, basi hata akikutana na simba katika mawindo yake, simba atakimbia tu. Lakini sharti uwe ashik, yule mtume akae katika nafsi yako kweli. Ma kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Mwanachuoni wa zama zetu tu Said Mutawalli Sha'rawi, wakati anaelezea katika moja ya mihadhara yake, ana haki kisa hichi cha safina, anasema sio mbali sana, ni hii Afrika Mashariki tu. Bwana mmoja pia alikutana na simba kama vile safina. Simba akawa na mpango wa kumvamia huyu bwana, akawa anajitayarisha kuusema huu beti aliosema Sharifu Kijogoo, waman takun birasulillahi nusratuhu intalqahu al-usudu fi ajamia, ukawa hauji kwa sababu anatetemeka, kila akiuvuta hauji. Simba yuko mbele anakuja, na wewe inaweza kutokea wakati mwingine. Unajua alisemaje? Alimwambia, ewe simba, baitul Busiri. Simba, nini hujui ule ubeti wa Busiri?
Tumwa kazawa mwana yatima aliyofiliwa na baba na mama, aliyomlea ni mama Halima, aliyomzaa ni mama Amina. Mungu amjaze maajazo mema, aswaliwe Mtume Muhammad.
Allah.